Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa darasa zetu mbalimbali tunazozitoa, lengo, nia na makusudio yetu ikiwa ni kuleta ufumbuzi wa matatizo yanayotusibu katika jamii kwa kupitia dua mbalimbali, dhikri mbalimbali pamoja na zile dawa za kisheria. Ndugu yangu mpenzi unayenitazama na unayenifuatilia, insha Allahu taala leo nawaletea moja katika kisomo muhimu sana sana, ikiwa wewe ni mwathirika wa haya mambo saba nitakayoyataja hapa. Ikiwa katika maisha yako unakabiliwa na haya mambo saba au moja katika haya mambo saba au mawili au matatu, yawe manne au matano katika haya mambo saba, na kuomba ndugu yangu nitegee sikio lako la moyo, kwani hii kisomo nitakachokueleza siku ya leo insha Allahu taala ni suluhisho kabisa kabisa la matatizo hayo biiznillahi alkarim. Ndugu yangu mpenzi unanifuatilia, ikiwa wewe ni muhanga wa mambo haya, jambo la kwanza kabisa ni ugumu wa riski. Ikiwa riski zako ni ngumu, riski yako kupata shida, riski yako kupata mashakil, yani unahangaika katika kupata riski, milango yote unaona imefunga, riski yako mtihani maskini, yani kuipata riski yako ni mtihani mzito. Naomba unitegee sikio insha Allahu taala. Lakini ikiwa unajihisi mwili wako una matatizo yale wanaodai kuwa ni nuksi ama mikosi, unajihisi mwili wako hauelewi, mwili umekuwa mzito, yani unajihisi una mahasadi yamekujaa katika mwili wako, unajihisi una vijicho vimejaa katika mwili wako, please na kuomba fanya subira, fata maelekezo ya hichi kisomo nitakachokufundisha leo insha Allahu taala. Lakini jambo la tatu, kwa ndugu zangu wanaofanya biashara, ikiwa unaona biashara yako haina mvuto, biashara yako haina wateja maskini, umeweka bidhaa nzuri, bidhaa za kupendeza, bidhaa zilizokuwa ziko safi, lakini maskini biashara yako inakuwa ngumu. Cha ajabu, ukiangalia baadhi ya wenzako wenye bidhaa ziko moja, wao wanauza, lakini wewe kwako mtihani. Insha Allahu taala leo nakwenda kukufundisha kisomo kitakacho kusaidia kwa idhini ya Allah subhanahu wa taala. Wale ndugu zangu ambao mna uadui katika miji yenu, nyumba yako, watoto wako, uadui unaona umekuwa ni mkubwa, una uadui mzito sana katika nyumba yako, insha Allahu taala naomba leo unitegee sikio kwa idhini yake Allah nawafundisha kisomo ambacho mkidumu nacho kwa maelekezo nitakayowapa mtaona maajabu biidhnillahi alkarim. Ndugu yangu ambaye umefukuzwa kazi, una fitna katika kazini kwako, wamekufukuza kazi maskini pasi na sababu ya aina yoyote, naomba insha Allahu taala nitegee sikio leo na kwenda kukufundisha kisomo kitakachokusaidia biidhnillahi alkarim. Ama wale ndugu zangu ambao kila jambo analolifanya linakuwa zito, kuna wale ambao jambo lolote anapolianzisha linakuwa zito, anapoamua kufanya jambo hili uzito unakuwa mkubwa, yani mambo yake yeye ni mazito kila anapojitahidi kufanya mambo, lakini wallahi alazim mambo yake yanakuwa mazito kupita kiasi. Naomba nitegee sikio ndugu yangu na kwenda kufundisha. Ama jambo la mwisho, wale ndugu zangu ambao ndoto zao hazifunguki, yani anaota ndoto anasahau maskini, anaota ndoto inambasiria heri, ajui afanye nini, yani wamefungwa kindoto, aidha kiuchawi ama kinamna nyingine yoyote, lakini ndoto zao zinakuwa zimefungwa, kafungwa kindoto. Insha Allahu taala naomba leo mnisikilize kwa makini kabisa, niwafundishe hichi kisomo. Kisomo hichi ndugu yangu kitakusaidia kwa idhini ya Allah, ikiwa wewe ni muathirika wa haya mambo saba niliyoyaelekeza hapa. Ndugu yangu, kisomo hichi kwa wale ambao mnajua kusoma, basi naomba mnisikilize kwa makini. Na wale ambao hamjui sasa kusoma, wewe ambaye umaskini una shida kama hizi, lakini pengine kusoma hukujaliwa, hujui kusoma, wewe sasa unatakiwa usomewe. Dua hii ndugu yangu inafanywa kwa muda wa siku 7 mfululizo. Yani kama kusoma unatakiwa usome dua hii kwa muda wa siku 7 mfululizo. Kwa wale wenye matatizo ya riski, kwa wale wenye matatizo ya biashara, kwa wale ambao wana matatizo ya kindoto au kazini kwako kuna mitihani, ni vyema ndoto hii ukaisoma, subhanallah, ni vyema dua hii ukaisoma baada ya swala ya alfajiri. Ukiswali salatul fajiri, umefanya nyiradi zako zote, basi baada ya salatul fajiri unaisoma dua hii. Insha Allahu taala ni dua nzuri sana itakayo kuondoshea shida na misukosuko na mitihani unayoipitia, hasa haya mambo 7 niliyoelekeza. Tunafanya vipi dua hii? Dua hii inafanywa hivi. Kwanza kabisa unaanza kuleta istighfar. Istighfar yoyote unaijua.
Na kwa idadi yoyote utakayoweza, astaghfirullah astaghfirullah, ukileta mara 100 ni vizuri zaidi. Baada ya kuleta istighfar utamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimsalia mara 100 ni bora zaidi. Baada ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utasoma suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mpaka mwisho suratul Fatiha unaisoma mara moja. Baada ya hapo utasoma suratul Ahad, qul huwallahu ahad, utazisoma mara tatu. Baada ya kusoma suratul Ahad mara tatu utasoma suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq, utaisoma mara tatu. Ukimaliza hapo utasoma qul a'udhu birabbin nasi, nayo pia utaisoma mara tatu. Baada ya kusoma suratul Nasi mara tatu utasoma alam nashrah mara tatu. Baada ya kusoma alam nashrah mara tatu utasoma ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, nayo utaisoma mara tatu. Baada ya hapo sasa utafungua suratul Waqi'a, idha waqa'atil waqi'a laisa liwaqa'atiha kadhiba. Sura hii ndugu yangu ni sura yenye maajabu makubwa sana, insha Allahu taala, nayo utaisoma sura hii mara tatu. Suratul Waqi'a nayo ndugu yangu Muislam utaisoma sura hii mara tatu. Baada ya kuisoma Suratul Waqi'a sasa ukishamaliza ndio nakufundisha hii dua adhim sana ndugu yangu Muislam, dua nzito sana, dua yenye siri ya kufungua milango ya riziki, dua ina uwezo wa kuondosha uadui. Mliokosa kazi ndugu zangu, ambao ndoto zenu hamkumbuki, hebu sikilizeni hii dua na kufundisha dua hii, na ninasoma taratibu kwa wale ambao mnaweza mkaandika, mtaweza kuiandika dua hii. Dua inasema hivi: Bismillahi, bismillahi nuru ala nur, bismillahi alladhi huwa mudabbirul umur, fa inna ma'al usri yusra. Ubeti wa kwanza huo. Ubeti wa pili unasema alhamdulillahi alladhi khalaqa an-nura minan nur wa anzala an-nura ala at-tur fi kitabin mastur fi raqqin manshur biqadarin maqdur ala nabiyyin mahbur. Ubeti wa pili huo. Ubeti wa tatu unasema alhamdulillahi alladhi huwa bil'izzi madhkur wa bilfakhri mashhur wa ala sarrai wadharrai mashkur. Beti ya tatu ni dua ambayo ina beti tatu. Sasa dua hii ndugu yangu Muislamu utaisoma mara saba baada ya kisomo chako hichi. Utakapomaliza kuisoma hii dua mara saba, sasa ndugu yangu utarudi tena kuisoma Ayatul Kursi. Utaisoma Ayatul Kursi, lakini utaisoma Ayatul Kursi sasa hivi unaisoma mara moja. Baada ya kuisoma Ayatul Kursi mara moja, utasema maneno haya: ya Fattahu ya Razzaqu mara saba. Ya Fattahu ya Razzaqu mara saba. Utakapomaliza hapo utamsalia tena Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Baada ya hapo kisomo chetu kinakuwa kimekwisha. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu unayenitazama, ikiwa wewe una mashida katika haya niliyoyasema, una shida ya riski, unahisi una nuksi katika mwili wako, una mikosi, hasadi, vijicho katika mwili wako, unahisi ndugu yangu biashara yako ina uzito, biashara yako ni ngumu, haiendi. Ndugu yangu ambaye una uadui katika mji wako, ndugu yangu ambaye kila jambo unaloshika linakuwa zito, jambo lako linakuwa si jepesi, ndugu yangu ambaye ndoto zako zimefungwa, umefungwa kindoto, biidhnillahi alkarim, kisomo hichi ndugu yangu ukidumu nacho kwa muda wa siku 10 na wa siku 7, insha Allahu taala utaona mafanikio biidhni rabbil alamin. Wewe ambaye hujui kusoma kisomo hichi, basi insha Allahu taala unatakiwa ufanyiwe kisomo hichi, na dua hii inamfikia kokote pale mtu alipo, uwe Marekani, uwe Australia, uwe kokote pale, kisomo hichi ukifanya kitakusaidia, na hujui ukifanyiwa biidhnillahi alkarim kitakuwa ni chenye kusaidia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kila lenye kheri, na kila ambaye atasoma dua hii Allah ampe anachokusudia na amuondoshee mtihani aliyokuwa nao kwa idhini yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Shukran lakum, jazakumullahu khaira. Tukutane tena katika darasa nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.